Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, leo tunaongelea faida za kuwa mtu wa maombi. Lakini kabla tujaendelea mbele na kukumbusha mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Sasa huyo rafiki yangu akawa ananishangaa sana, ananiambia, wewe Glory Basuta, mbona wewe una miaka yako ya kawaida tu, lakini unapenda sana kusali, unapenda sana kuwa mtu wa maombi. Hebu achana na hizo, subiria utakavyofika mbele, ukistaafu kazi, hata ukiwa mtu mzima sana utajiingiza katika hayo maombi. Nikaambia, ndugu, aliyekuambia maombi yanafanywa na watu wazee tu ni nani? Akasema, wewe ni kijana, kula ujana, furahia ujana wako. Nikamwambia, my friend, mimi siwezi kuacha kuwa mtu wa maombi, kwa maana maombi ndiyo yaliyonifikisha hapa nilipo. Bila maombi nisingefika hapa, ningekuwa nimepotea zamani hizo. Basi ndipo nikaamua nitengeneze hili somo la faida za kuwa mtu wa maombi, ili hata wewe kijana, hata wewe msichana uweze kuwa mtu wa maombi siku zote. Usisubirie ukiwa na shida, ukishakuwa mtu mzima ndio uwe mtu wa maombi. Mtu wa Mungu, unapokuwa na maombi, unapokuwa mtu wa maombi, kwanza maombi yanabadilisha tabia yako. Kama ulikuwa na tabia mbaya, ulikuwa na tabia zile ambazo unajua kabisa hazimpendezi Mungu, utakavyoamua tu kubadilisha sistimu yako ya maisha, ukaishi yale maisha ya kuwa mtu mwombaji, lazima zile tabia mbaya zote utaziacha, utadevelop, utatengeneza tabia zile nzuri ambazo Mungu anazipenda, na Roho Mtakatifu atakusaidia kukupa zile tabia nzuri ambazo ni furaha kwa Mungu wako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, pambania sana ujiwekeze katika maombi ili mtu uwe mtu wa maombi, kwa sababu unakuwa unaongea na Mungu mara kwa mara. Sasa unapoongea Mungu mara kwa mara, hauwezi ukasema leo ngoja ninywe pombe, hauwezi ukasema ngoja nizini, kwa sababu utakuta pale umekunywa pombe, Mungu anataka kuongea na wewe, anakukuta umelewa, hauwezi kuongea naye vizuri Mungu, na kwanza Mungu hapendi. Au unaweza ukawa unataka kuongea na Mungu, unaenda kwenye uzinzi, kufanya uzinzi, Mungu hapendi. Kwa hiyo lazima mwenyewe, yani bila kutumia nguvu nyingi, mwenye tabia yako zitafanyaje? Zitabadilika. Na unavyokuwa mtu wa maombi, kwanza unakuwa kiroho. Tunajua ya maisha yetu yote yapo, lakini kiroho ndiko ambako kunaleta yale mambo yote katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo maisha ya kuomba yana nguvu sana kiroho. Yaani unakuwa kiroho, unakuwa sio mtu wa kawaida. Lazima unakuwa unaongea na Mungu wako. Roho yako inakuwa iko tayari muda wote. Kwa unapokuwa roho yako ipo tayari muda wote, ndipo ambapo inakuwa. Yaani ni kama maisha ya kawaida tu. Unavyoamua kukaa, kula, kunywa nini, ndivyo ambapo unakuwa kutoka stage moja kwenda nyingine. Kwa hata unavyobase katika maombi, ndivyo ambavyo unavyokuwa kiroho. Mtu wa Mungu. Na kingine ni kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi, unakaa muda wote uko safi, jenga mahusiano yako mazuri na Mungu wako, kwa sababu Mungu anafurahia ile hali. Wewe na Mungu mnakuwa mko pamoja, mko sambamba muda wote. Kwa hiyo hiki kinakuwa ni kizuri kwa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu usiache kuomba. Kaa katika kuomba, kwa maana utatengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu wako. Na pia maombi yanakufanya kutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa maana utatengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu wako. Na pia maombi yanakufanya kutembea katika mapenzi ya Mungu, na unakubali kutembea katika mapenzi hayo, kwa maana unajua kabisa Mungu yeye anapenda kitu hiki. Kwa hiyo na wewe unatembea katika kile kitu anafanya anachokipenda Mungu. Yaani unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anasema na wewe muda wote. Mungu anakusaidia, anakuongoza, anakuelimisha, anakupa hekima, anakupa busara. Kwa hiyo lazima utakuwa unatembea naye muda wote, unatembea naye sambamba.
Anakuepusha kwenye majaribu, anakulinda na mabaya yote, anakulinda katika kila eneo, anasaidia familia yako, anakubariki katika kazi zako, anakubariki kwenye biashara yako, anakubariki katika maeneo yote yote yote. Kwa hiyo kutokana na kuwa wewe mtu wa maombi, kwa utakuwa unatembea katika mstari ule Mungu anaupenda, utatembea katika mapenzi yake. Mtu wa Mungu, tumeziona hizo sababu za kutufanya sisi kuwa katika maombi. Kwa tusiache kuwa katika maombi. Usisikilize maneno ya watu watakukuona wewe mshamba, watakukuona wewe hujielewi, wanakuona wewe mtu wa muombaji sio upoje. Lakini hii ni kwa faida kwako wewe na maisha yako. Asanteni sana. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Tukutane kesho tena mchana. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Asanteni sana na Mungu atubariki. Amina, amina, amina.